Naam, changamoto zinazidi kuendelea.
Ndiyo.
Naam, hebu tuelezee nyingine changamoto nyingine ambazo unazipata kupitia hivyo baada ya kuona kwamba mteja anatuma pesa lakini baadaye anapigia simu mtandao husika anasema kwamba ametuma kimakosa labda ama hakutarajia kutuma hiyo, lakini umegundua Truecaller, kwa maana Truecaller na ile caller record, kwa maana ukipiga ile mawasiliano yanabakia mle mle, ambayo wanatumia sana watu wa investigation.
Yeah. Ndiyo.
Tuendelee na changamoto kisha tuendelee na maswali mengine.
Okay. Changamoto nyingine ni hizi anwani zetu za Tanzania kiujumla, ama kwa mfano hapa Dar es Salaam, mteja anakuambia naomba uniletee kiatu size namba fulani na amelipia, nipo naishi Mbagala. Kumbuka mitaa yetu mingi haijapangwa katika mtiririko wa pengine wa nyumba, kusema nyumba 72, nyumba 73, kwa hiyo ile analeta mkanganyiko sana. Unakuta inabidi tu mteja umfikishie mpaka kituo usiku, labda alisema yuko Mbagala rangi tatu, uvishie tu pale Mbagala, lakini ungependa kumfikishia mpaka nyumbani, lakini kulingana na ile anwani yake haijakuwa inatuwezesha sisi kufika kwa urahisi. Imekuwa ni changamoto sana kumfikia mteja. Lakini kwa nyumba zile ambazo zipo katika mfumo wa barabara, anwani zinasomeka, inakuwa kwetu ni rahisi.
Faida sasa, tuzungumzie faida, na maana watu wanataka kujua kwamba hiyo biashara yako pamoja na changamoto unazozipata, faida inapatikana au unafanya kazi kwa furaha tu?
Ndiyo. Ndiyo. Okay. Faida ipo. Siwezi kumkatisha mtu tamaa kumwambia kwamba biashara ya mtandaoni ama kupitia hizi mitandao ya kijamii kwamba haina faida. Faida ipo. Faida ya kwanza niseme kwamba inakufanya upate kujuana na watu wengi. Unapokutana na watu wengi ina maana hata vision yako inabadilika. Namna kufikiri na kutafakari vitu inabadilika, focusing inabadilika. Hiyo ni jambo moja na namshukuru Mungu amenikutanisha na watu ambao wamesaidia kubadilisha mtazamo wangu wa kufikiri. Lakini pia kiuchumi inakuinua. Ukiacha kama unafanya kazi, ukifanya na huku biashara kupitia mitandao ya kijamii, inakuwezesha kufanya kazi ulioajiriwa na huku unaweza kumanage biashara yako kwa muda huo mmoja. Na ukiacha kwamba inakurahisishia kumanage, vile vile uchumi wako unaongezeka. Kama ulikuwa unategemea shilingi moja, ina maana kuna nusu shilingi itaongezeka katika income yako.
Labda kama hutojali, hatutaki kuzungumzia mshahara wako unaopata katika kazi nyingine ambayo uliopo.
Ndiyo. Okay, okay.
Angalau utuambie kiasi gani labda unaweza kupata kwa mwezi kwa hiyo biashara yako ya online kupitia hizo nguo. Umesema una nguo za kike, za kiume, boxer na vitu vyote ambavyo vinahusiana na mavazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kiasi gani ambacho unapata labda kwa mwezi?
Kwa mwezi nisingependa sana kutaja, pengine inaweza ikawa ni ndogo sana ikamshusha mtu asijaribu, pengine ikawa kubwa sana ikamtisha mtu. Lakini ningependa tu kumshauri mtu ambaye anatamani kufanya biashara kupitia mitandao ya kijamii, faida ipo na itaweza kubadilisha maisha yako. Hautakuwa kama ulivyo sasa hivi, itakuwa ni tofauti na utakavyokuwa hapo baadaye.
Mashallah, nimekuona una ndinga, una gari na nini. Hii imetokana na biashara zako hizi?
Yeah, nimshukuru tu Mungu kwamba amenisaidia, amenibariki. Ni kupitia hii biashara mtandaoni imenisaidia kupata gari. Ndiyo.
Okay. Sawa. Na ukiachilia sasa gari na mahali unapokaa,
Ndiyo. Ndiyo.
hii sasa biashara yako ipo mikoa gani labda hasa Tanzania?
Okay. Wakati ninaanza mara kwanza ilikuwa tu ni kwa watu wachache ambao nafahamiana nao, sana sana tu marafiki na pengine marafiki wa marafiki zangu. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi niko nasambaza mzigo Arusha, Mbeya, Mwanza, Morogoro, nina hapa Mtwara, Masasi, niko pia kote napeleka. Lakini ukiachana hivyo vyote napeleka mzigo Tanzania nzima kulingana na mteja na uhitaji wake. Naweza nikamtumia kwa njia ya MS, naweza nikamtumia kwa njia ya mabasi. Lakini usafiri mkubwa ambao nautumia ni wa mabasi.
Labda ushapanga siku moja kukutana na mmoja ya mabosi wako wenyewe. Naona katika mtandao wako wa kijamii una huwashushi, lakini kuna lugha yako ambayo unatumia ni tofauti, kwamba vibosi vyangu.
Ndiyo.
Kwanza ina maana gani kuita vibosi vyangu? Wengine labda wanasema anatushusha. Hiyo ina maana gani kabla tujaenda kwenye swali maalum?
Okay, nikisema vibosi, personal yani kiubinafsi mimi mwenyewe, mtu nikisema kirafiki changu, huwa imetoka personal ni ndani yangu kwamba kirafiki changu ni kitu ambacho nakipenda. Vibosi vyangu, nilifikiria kwamba wateja wangu wengi pia ambao wako kwenye mitandao ya kijamii wengi ni wafanyakazi.
Huko makazini kwao pengine wameshazoeleka kuitwa boss boss, yani ni neno ambalo limeshazoeleka, na pengine akiitwa neno boss inamfanya akae anxious, yani akae kwamba nini next afikirie hivyo. Nikimuita kibox, yani like nimempunguzia mzigo na stress. Vibosi vyangu ni vitu ambavyo navipenda, navithamini, navijali, na zaidi ya yote navishukuru vimenifollow na vinanisupport.
Una followers wangapi?
Sasa hivi nina follower 18K.1, kama 18,100.
Na sasa unafanyaje fanyaje? Umesema una Facebook, una Instagram, una Twitter.
Ndiyo. Okay. Niko Facebook, niko Instagram, nina application, Thanks Much application, niko YouTube, utanipata kwa Thanks Much Fashion, nipo nina blogs, nina Thanks Much blog, nina Thanks Much Fashion blog.
Wote wakikutaka huko wanakufuata kwa ajili ya kuangalia bidhaa.
Uko kote ukiingia utanipata.
Website haswa unaweka labda nini?
Yeah.
Nguo na nini?
Okay, thank you. Asante. Kuna website inapatikana kwa www.thanksmuch.com. Kule pia ukiingia utaweza kukuta vitu cultural, nauza kama vitenge, ninauza pia mabegi, pochi, vitu vya mavazi ya kiume, mavazi ya kike, mavazi ya watoto, kule pia utapata. Lakini pia utaweza kuziona timu zangu mbalimbali kama timu za usafi, timu za ujenzi, hizo zote pia utaweza kutupata huko.
Labda kwa biashara yako unataka uwe kama nani kupitia hiyo biashara yako yani?
Ndio. Ndio.
Yani labda role model wako. Mara ya mwisho hatutaki kumzungumza yule, nataka tuzungumze mwingine.
Okay, mtu ambaye natamani kumfikia alipofika ni Jokate Mwegelo. Napenda ambavyo ana brand yake inajiita Kidoti. Kama ambavyo natamani siku moja Thanks Much isiwe Thanks Much tu inajulikana kwa watu 18.1 ambao wamefollow Instagram na YouTube na kuna application na kwenye website. Ningependa ijulikane Tanzania nzima na dunia nzima kwa ujumla. Thanks Much iwe ni brand ambayo inatambulika na iwe inafanya kazi na product zake ni ziwe ni zenye ubora wa hali ya juu.
Naona pia tukiachana na hiyo mambo yako online, unafanya usafi pia kwenye majumba na nini na nini.
Ndiyo.
Nadhani kuna ajira za watu pale kwa hiyo kazi yako angalau tuambie una mwajiri mmoja wawili na nini.
Asante. Katika Thanks Much timu safi, tuko na timu ya watu 6 na wadada 4 na wakaka 2. Vile vile katika Thanks Much Tuition, zamani nilikuwa naifanya hiyo pia, nilikuwa na tutorial manager mmoja ambapo huyo alikuwa anasaidia watu ambao wana shida katika masomo ya hesabu, accounting na business administration upande wa masters, na upande wa finance watu ambao wako wanafanya masters.
Okay.
Ndiyo.
Nashukuru.